Shalom, mtu wa Mungu, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu popote pale ulipo, mtazamaji wetu wa Bethel TV, The Power of Revival. Awali ya yote ni mshukuru askofu wetu mkuu Bishop and Apostle Willy K. Akyoo kwa neema ya kipekee sana ambayo Mungu amempa ya kuanzisha na kuwa founder na muasisi wa makanisa ya Bethel Calvary Church. Kwa malezi yake mapana kabisa, ndio maana unatuona sisi vijana wake tuko hapa. Nina machache tu ya kuzungumza na wewe. Cha kwanza kabisa ni kualike kwenye mkesha wa kuwasha nyota tarehe 24, tarehe 24 ya mwezi wa 12. Mkesha huo utaanza kuanzia saa 2 kamili usiku. Mahali ni hapa hapa Embassy. Lakini pili ni kualike kwenye mkesha mkubwa wa tarehe 31 mwezi wa 12. Ni mkesha wa kupokea mwaka mpya. Ni mkesha wa kupokea mwaka mpya. Kupokea mwaka ni suala la kiroho, sio suala la kawaida. Kupokea mwaka ni suala la kiroho. Unaandaa majira yako, unaingia katika majira mapya. Ni namna gani wewe unayatumia hayo majira? Kwa hiyo tutakuwa na mkesha huo pia. Kwa hiyo nikualike kabisa ndani ya hema la kutania Embassy hapa hapa Mererani, hapa hapa Mererani. Ni mimi Prophet Emmanuel, wherever you watching me, you are welcome. Tarehe 24, tarehe 31 mwezi huu huu wa 12 tutakuwa na mikesha miwili ambayo haijawahi kutokea. Nikualike ukiwa Arusha, Mererani, Manyara, Babati, ukiwa Kia, ukiwa popote pale, karibu sana popote ulipo, iwe sehemu yoyote ya jirani na hapa, usipange kukosa. Karibu sana, umebarikiwa katika jina la Yesu. Tukutane tarehe 24 na tarehe 31. Majira ni yale yale kuanzia saa 2 kamili usiku. Mimi nimejiandaa, wewe je? Ubarikiwe sana. Amen.